Lakini yupo mdau mkubwa kabisa ambaye ameandaa mafunzo ambayo yataongozwa na jeshi la polisi WFT. Huyu atafanya kwa upande wa Shinyanga DC, baadaye atasema kidogo namna gani atavyoweza kufanya na namna gani ataweza kuratibu ili elimu itolewe huko majumbani na kwenye familia. Lakini ndugu mgeni rasmi, naomba niseme kwamba takwimu zinaonyesha na historia inaonyesha, ukiangalia takwimu za Benki ya Dunia, World Bank, wanasema 3.5% ya vitendo vya ukatili wa kijinsia unaofanyika unapunguza pato ghafi la taifa katika nchi husika. Kwa hiyo namna gani unaweza ukaona ukatili wa kijinsia hauathiri tu katika maumivu ya mwili wa binadamu, lakini unaathiri hata uchumi wa nchi kushuka, kwa sababu gharama zingekuwa zinatumika katika kusaidia maendeleo, sasa zinaondoka zinaenda kusaidia wahanga wa ukatili wa kijinsia. Hili ni janga la kitaifa. Lakini ndugu mgeni rasmi, kwa sababu wewe ni serikali, sisi wadau ambao ni wawakilishi wa wadau leo tunawakilisha hapa, tunalo neno letu kwamba ukitusaidia, ikipendeza, ile sheria ya mwaka 1971 irejee tena, ili kusudi sheria hii inafafanua vizuri kabisa masuala ya madhara ya ndoa na mimba za utotoni katika jamii. Kwa hiyo utakuwa umesaidia kuondoa ukinzano wa sheria, sheria ya mtoto ya mwaka 1999, sheria ya ndoa, sheria ya mirathi. Hizi sheria zinakinzana sana na zinampa uhalali mzazi wa kumwozesha mtoto akiwa na umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo sheria hii ikirejea, ndugu mgeni rasmi, itaenda ikasaidia watoto wetu hawa wasiozeshwe na umri mdogo, na pia itasaidia kupunguza ndoa na mimba za utotoni. Ndugu mgeni rasmi, sisi wadau, takwimu pia zinaonyesha kwamba ukatili 50% unafanyika majumbani, kama walivyoweza kuonyesha watoto wetu hapa mbele, alivyoweza kusema msanii wetu Chapchapu kwamba familia ndo chanzo cha kufanya ukatili majumbani. Na ukifuatilia unaenda unakuta kwamba wazazi wenyewe wanakuwa ni chanzo cha ukatili majumbani, hawawezi kuwapa elimu watoto wao majumbani. Sasa wadau wamejitahidi pamoja na jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia kutoa elimu hii, imewafikia. Sasa kuna tatizo moja ambalo ni ugonjwa kwenye jamii, unification. Kunatokea masuala ya labda ubakaji, kunatokea labda masuala ya mimba. Polisi wanapochukua hatua kumchukua yule mtuhumiwa, wanampeleka lock up, lakini huyu mtendewa aliyebaki anarudi nyumbani na wazazi wake. Kuna unification inafanyika pale, maana yake kesi inaharibika. Kesho na kesho kutwa unaenda mahakamani, ushahidi tayari ushaharibiwa. Kwa ndugu mgeni rasmi, kupitia hilo sisi wadau TVMC kwa mwaka huu tunao mpango wa ujenzi wa nyumba salama ambayo itatumika kuwa rescue wale mabinti wote wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Na katika hilo, maana yake sasa katika hiyo nyumba salama tunaenda kuwa na kituo cha polisi kwenye jengo hilo hilo, kwa sababu tunaamini kuna namna nyingine watu wengine sio waaminifu wanaweza kutumia njia za kuweza kuharibu. Kwa hiyo ndio mpango wetu wa mwaka huu, ndugu mgeni rasmi, tunaomba ikipendeza utupatie baraka katika hilo.
Sisi kama Women Fund Tanzania tunafanya shughuli zetu na watu mbalimbali. Sitaongea sana kwa sababu mwakilishi wa wadau mwenzetu kutoka TVMC ameshaongea mengi, lakini kubwa ningependa tu kutoa shukrani za dhati kwa wenzetu wa polisi kwa kutualika. Niwaombe Mheshimiwa mgeni rasmi na meza yako yote, hebu tujitathmini. Je, tulikuja uwanjani kusherehekea tu na kupiga picha au kuna kitu kweli tumekifanya kuwafikia walengwa hususan katika masuala ya ukatili? Ni vizuri tukafanya tathmini, tuweze kujipima na kujifunza kwa miaka ijayo tunafanya nini vizuri zaidi.
Maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili hutoa mwanga na uelewa kwa jamii kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, na lengo kubwa ikiwa ni kuongeza fursa sawa kwa wanawake, wanaume, vijana wa kike na kiume na wanaharakati wengine kwa kukuza uelewa wao katika masuala ya ukatili wa kijinsia. Pia kuelimisha umma juu ya mchango wa mwanamke katika maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Sambamba na malengo hayo, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga pamoja na wadau wa gender based violence hupata fursa ya kuelimisha jamii juu ya sheria mbalimbali zinazohusu mtoto na mwanamke kama vile sheria ya mtoto ya mwaka 2009, sheria ya ndoa ya mwaka 1971, sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 pamoja na sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004. Ndugu mgeni rasmi, Jeshi la Polisi nchini Tanzania katika maboresho yake ilianzisha mtandao wa polisi wanawake TPFnet, ambayo ni Tanzania Police Female Network, ikiwa na lengo la kuleta usawa jeshini. Na mtandao huu ulianzishwa ili kuelimisha jamii kuhusiana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia uanzishwaji wa TPFnet ilikuwa na lengo la kusikiliza matatizo ya askari wa kike katika maeneo yao wanayofanyia kazi na kuyatatua. Jeshi la Polisi kupitia mtandao wa polisi wanawake liliweza kubaini matatizo mbalimbali katika jamii yaliyokuwa yakiwakabili wanawake na watoto yatokanayo na mila, tamaduni na mfumo dume. Aidha, wahanga wa matukio ya ukatili walishindwa kufikisha taarifa zao kwenye vituo vya polisi kutokana na kuona aibu, kwani mazingira ya utoaji na upokeaji wa taarifa hayakuwa na usiri au faragha.
Kama serikali lazima tuendelee kufuatilia na kuhakikisha kwamba tunatenga siku hizi 16 kwa ajili ya kutoa elimu, lakini pia na kuweza kushauri watu ambao watafika kwa ajili ya kupata elimu. Ukatili wa kijinsia watu wengi sana huwa wanachanganya. Wanafikiri ukatili wa kijinsia unafanyika labda kwa wakina mama na watoto, lakini hata wanaume pia wanafanyiwa ukatili. Kweli si kweli? Kwa hiyo niseme ukatili wa kijinsia ni uhalifu kama ulivyo uhalifu mwingine. Kwa hiyo ni lazima tuweze sisi kama jamii tuamke kukataa na kupinga kwa nguvu zote ukatili huo wa kijinsia. Lakini pia ukatili wa kijinsia upo katika maeneo mengi. Unaweza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kupitia kwenye mitaa yetu, lakini pia masuala ya ubakaji, vishawishi na ulaghai, kutumikisha watoto, rushwa ya ngono, kuna masuala ya ukeketaji, kuna vipigo, kuna pia masuala ya kuwapa wajawazito majukumu mengi kupita uwezo wao wakati wakiwa wajawazito. Lakini pia familia zinapotelekezwa wakati wa neema au wakati wa mavuno au wakati tumepata kipato, huo nao ni ukatili wa kijinsia. Ni athari kubwa ipo kwa wakina mama na watoto, kwa kuwa ndiyo kundi kubwa sana. Kweli si kweli? Kina mama ni wengi kuliko kina baba, kweli si kweli? Na watoto pia ni wengi, si wengi? Ni wengi. Kwa hiyo wote hawa wanaathirika sana, na ndio maana unaona tunaweza kufanya juhudi kama serikali kuhakikisha jamii hiyo haiwezi kudhurika kwa aina yoyote. Lakini pia sambamba na kuadhimisha siku hizo 16 za mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na watoto, jamii inapaswa kuelimishwa kuhusu nini maana ya ukatili, kuyafahamu matendo ya ukatili, lakini pia ni wapi wanatakiwa kutoa taarifa ili ziweze kushughulikiwa haraka na vyombo vyetu vya kisheria. Lakini pia mkoa wetu wa Shinyanga ni moja wa mikoa ambayo yenye changamoto ya ndoa za utotoni, mimba za utotoni na ukatili mbalimbali. Lakini pia hii inasababishwa na ukosefu wa elimu. Niwaombe sana jeshi la polisi, nafahamu juhudi kubwa ambazo zimefanyika kupitia madawati yetu ya kijinsia nchi nzima, lakini hali kadhalika katika mkoa wetu wa Shinyanga. Tuendelee kutoa elimu na tuwe kimbilio la wale wote ambao wanapata ukatili wa kijinsia.